Kiwanja cha mume. Sasa mume anatakiwa aboreshe kile kitu, ajue kwamba hichi kitu ni changu mimi, sio akauze pesa achukue, sio chake kwa njia hii. Tunafahamiana? Chake kwamba ni cha mkewe, kwa hiyo akiboreshe vizuri kile kitu kionekane matunda yake. Ndio alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amemuoa Mama Khadija na mali, akakabidhiwa yeye, akazikuza mali zile. Sawa? Ndio utaratibu. Sio kwamba tena chako tena wewe si changu, subiri. Unauza hamwi. Au sio? Mwingine anachukua na wanawake sana, kodi wanawake. Ndugu yangu mmoja kaniletea kesi, ananiambia mume wangu mimi napata mshahara mzuri, nampa yeye, anakwenda kufuga mwanamke huko bububu. Sasa unafanya vitu hivi vya ovyo. Mwanamke anajielewa, anachokipata anakuletea wewe, wewe unakwenda kufanya vitu vya ovyo kama hivi. Hii sio sawa sawa. Sio umiliki huo. Sawa.
Sio uwanja anaweza kanunua akakwambia kabisa uwanja ni wa kwangu, si wa kwako.
Yeye mwanamke.
Wakati mu ndani ya ndoa anakwambia kabisa huu uwanja ni wa kwangu,
Sasa inabidi afanye hivyo kwa sababu ya kuchelea hicho. Kwamba huyu nikimmilikisha, nikampa sijui kadi, nikampa dokumenti,
itakuwa balaa.
itakuwa balaa. Kwa hiyo anakwambia kweli, vya hii bwana nakuonyesha nimenunua, lakini pangu. Alete dokumenti sitoi. Kwa sababu sisi wenyewe tumefika mahala kwamba hatujielewi. Yale majukumu tuliotakiwa kusimamia hatusimamii kwa uadilifu, tunasimamia biistila, bitakaburi. Unaelewana sijui? Kujikweza na kumdhulumu mtu. Na atakubali kudhulumiwa? Hasa wanawake wenyewe hawa wa karne hii. Sasa hivi hawakubali. Wapo wengine. Wapo wengine. Haya, Mungu atanilipia. Akipata tena akupa tena. Wapo, lakini wengine hawakubali, wanakuwa mbogo. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa achunge ule mpaka wake. Jamii ikichunga mpaka, wallahi jamii itakuwa jamii nzuri. Kwenye ndoa ile hatujalisoma jamani, mwanamke amefananishwa na mtumwa. Tunaelewana? Mwanamke amefananishwa na nini? Mtumwa. Tunamjua mtumwa? Ndiyo mfano wa mwanamke kwenye ndoa. Sasa mtumwa anamiliki? Tunaelewana sio? Mwanamke amefananishwa hivyo. Yaani ule udhalilikaji wake unatakiwa kudhalilika kwa mumewe. Mwanamke anadhalilishwa kama mtumwa, na ndiyo maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa yafaa mtu kumsujudia mwenziwe mwanamke, ningemwambia amsujudie mumewe. Kumsujudia mtu ni kudhalilika kuliko kuwa kwa hali ya juu. Tunafahamiana? Ndio maana nikasema mmiliki, hamiliki, mmilikiwa. Wewe umemilikiwa, yeye amemilikiwa, sio wewe. Amemilikiwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimuozesha Sahali, alimwambia idhahabu laqad malaktukaha, nimekumilikisha. Riwaya moja. Riwaya nyingine ndo alikamwambia idhhab laqad zawwajtukaha, nimemilikiwa. Abaki ndani vitu asimamie mumewe. Sasa kwa kuwa hawa waume wenyewe nao ndio sio, ukimpa kusimamia, ukimpa gari enda igonga huko, avuruga huko. Nayo gari moja pale nimekuja nayo leo. Hey, maana mifano iko wazi. Ipo pale gari Noah nimekuja nayo pale. Mwanamke kaolewa na mume, mwanamke kamiliki. Lakini mwanamke anajielewa, kampa gari mumewe, ipo pale haifai. Ile pale haifai. Kapigeni picha mseme, mkasema labda nazua. Ile pale haifai. Mwanamke kampa mumewe gari. Sasa kwa kuwa hatutaki kusimamia kwa uadilifu majukumu yetu, ndio maana wanakuwa mbogo na wao. Unajua mbogo? Hapo nazungumza kikwetu hapo. Kule wanakuwa mbogo sasa, na wao wanasema na mimi sikubali. Wewe unakubali? Tunawavuruga wenyewe, tunawaharibu wenyewe. Tukifanya vizuri, Ni watu wazuri sana wa kukaa nao. Upo shehe?